Naitwa Rayu au anapenda kuniita Rahma. Leo tuko hapa Mwananyamala CCM Jiji kwa ajili ya promotion ya kinywaji chetu cha Good Life ambacho kinatengenezwa na kampuni inaitwa Mac Beverage inayopatikana Moshi, Kilimanjaro. Kinywaji hichi ni kizuri sana kwani kinachujwa na kutengenezwa na maji halisi kabisa ya mlima Kilimanjaro, na kinywaji hichi kinapatikana kwa bei nafuu kabisa ambayo ni kwa shilingi 51,000 kwa katoni na pisi moja unajipatia kwa shilingi 1800. Leo tuko Kijitonya, tuko hapa Mwananyamala kwa ajili ya jogging, kuwasapoti ndugu zetu, kuwasapoti wana michezo na kuambia kuwa michezo ni afya, michezo ni amani, michezo ni furaha, na pia kukitangaza kinywaji chetu kwani pia kinasaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Good Life Gin, furaha ya bure. Asanteni.
Asante. Kwa majina naitwa Shafii Isa, ni mwenyekiti wa klabu ya Umoja Jogging. Leo hii tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuadhimisha miaka yetu 11 ya kuanzishwa klabu yetu ya Umoja Jogging. Klabu ya Umoja Jogging ilianzishwa mwaka 2013 na leo hii tumetimiza miaka 11. Kwa hiyo tumevialika vilabu mbalimbali shiriki vinavyotoka wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni. Leo tunashukuru vimehudhuria jumla ya vilabu 41. Katika vilabu hivyo asilimia kubwa, asilimia 60 ya vilabu vilivyohudhuria vimetoka katika wilaya ya Kinondoni na vilabu vingine vimetoka wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo pamoja na wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana, wenzetu wametuunga mkono, lakini pamoja na mbio bado pia, kwa sababu jogging ni sehemu ya burudani, jogging ni sehemu ya furaha. Kwa hiyo baada ya mbio sasa inaendelea burudani zingine kama ambavyo watu wameona. Tunaendelea na burudani. Kuna klabu ya New Star imetoa show mbalimbali, lakini pia bado kuna show zingine zinaendelea na bado watu wanaendelea kufurahi, watakula hapa, watakunywa mpaka ifikapo saa 12 ndio kibali chetu kinaonyesha hivyo. Asante sana.
Ndugu wana jogging mnaotoka maeneo mbalimbali hapa, kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Salum Madenge. Nimesimama kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Kinondoni ndugu Tarimba Abbas, ambaye leo angekuwa mgeni rasmi hapa, na mpaka jana usiku alikuwepo pamoja na viongozi wa Mwananyamala Jogging wakifanya hizi logistics. Kwa bahati mbaya akaanguka na kuumwa kichwa kwa muda mrefu usiku, kwa hiyo ameshindwa kuja, lakini nimekuja kumwakilisha. Lakini mimi binafsi niseme kabla sijasema salamu za mbunge, watu wa jogging, Mwananyamala Jogging, mimi sijawahi kuja hapa. Hongereni sana. Ofisi yenu nimeipenda sana, kwamba hata mnapokuja kuzungumza na kuomba misaada tunajua ni wapi pa kupeleka, kwa sababu mna mahali maalum. Hongereni sana Umoja Jogging. Lakini vile vile niwapongeze jamaa wakija, viongozi wakija, kila tunapokuja kwenye jogging tunawakuta. Na hii mbunge tutampelekea salamu kwamba viongozi wa Kinondoni Jogging kija wako pamoja na jogging zote za wilaya hii. Nao nawaambia kwa niaba ya mbunge waongere sana. Leo nilikuwa nateta na kiongozi wenu wa Mwananyamala, na mimi nilitaka kutrot, lakini chiku naona hakuniambia vizuri. Lakini tulipoija nimesikia kuna kubwa kuliko. Kuna kubwa kuliko. Naamini jogging zote mtazialika. Na mimi huo mwaliko nitamwambia mbunge siku hiyo, hata kwa kutrot, lakini atakuwepo na sisi tutakuwepo. Kwa kweli nimewapenda sana hizi organization zenu. Mimi binafsi niseme kwa namna mnavyofanya kukutana kwenu huku sio kudogo. Bado nisisitize kwamba mkutengeze umoja huu uzalishe tija za kiuchumi. Zalisheni tija ya kiuchumi, msikutane tu mkanywa maji mkaondoka. Hapana, viongozi wenu sasa wabuni namna ya kupata namna ya kutengeneza uchumi ndani ya jogging zenu. Nataka niseme salamu za mbunge, lakini salamu za mbunge Atasema msaidizi wangu. Mimi ni katibu wa mbunge, yuko msaidizi wangu ambaye naibu katibu, yeye ndiye ataleta salamu za mbunge, anasema nini juu yenu.